Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Tia nia. Sa maradhi yanapokusumbua, mitihani inapokusumbua, wa kuiondosha ni Allah. Una watoto wako wako mbali na hapa, hawapati ndoa, watilie nia biidhnillah. Taji Allah. Usikalie jambo moja ikawa tunaendelea na dua ikawa wewe bado upo katika jambo moja. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Salamu, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Salamu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Salamu, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Salam, Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujib, ya Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Salam, Salam, ya Allah, ya Allah, ya Allah, salimna min albala. Sote ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, oh, salimna min al Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, salimna min albala. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, salimna Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujib, salimna min albala. Ya Allah, oh, ya Allah, salimna Allah, ya Karim, ya Mujib, ya Salam, salimna min albala. Sema ya Allah, ya Allah, salimna Allah, ya Ghafar, ya Sami, ya Burhan, salimna min albala. Mikono yako juu, mikono yako juu. Allah.
Waja wako tufungue. Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah, salimna min Allah ya salam, salimna, salimna min alhasad ya salam ya salam, salimna, salimna Allah ya salam, salimna, salimna min almarad ya salam ya salam, Allah salimna min Allah ya salam, salimna, salimna min alhasad. Allah ya salam, Allah salimna من الحسد. Allah ya salam, salimna, salimna min alhasad ya salam ya salam, Allah salimna
من الحسد.
Allah ya salam, salimna ya salam, salimna ya salam ya salam, salimna
من الحسد.
Allah ya salam, salimna ya salam, salimna sema ya salam, salimna ya salam, Allah ya salam, salimna, salimna min alhasad ya salam ya salam, salimna min alhasad.
مسلم.
Allah ya salam, salimna, salimna min alhasad ya salam ya salam, salimna, salimna min alhasad. Tia nia yako, tia nia, tufunge dua niweze kusema, sababu tunataka tukuandae biidhnillah juu ya tukio la tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Tia nia yako inshallah. Baada ya hapo yafungue maji yako ya dua. Kila mmoja afungue maji yake ya dua, maji ya Fathul Jasad, maji ya Fathul Jasad yafungue, yafungue maji yako inshallah, yafungue ni maji yako inshallah, yafungue maji yako. Allahu ya Allah, Allahu ya Rahman. Ambaye ana maji inshallah anyoshe mkono, ambaye hayuko na maji aonyeshe mkono. Huyu anayechezea simu akimaliza atakuletea maji inshallah. Nyosha mkono wako inshallah utaletewa maji. Shekilemba tupe maji, wengine wamechoka wapumzike kidogo. Nyosha mkono wako utaletewa maji biidhnillah. Nyosha mkono mbele huko, wapewe maji ya kingo. Nyosha mkono upewe maji biidhnillah. Unyoshe mkono wako, kila mmoja ashughulike na la kwake. Nyosha mkono wako juu uonekane, tumia mkono wa kulia. Ni katika sunna alizozisisitiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Allah amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awe ni kiigizo chema. Mwenye kutaka kumwiga mtu amwige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ni khuswatul hasana, yeye tabia yuko juu ya tabia zilizokuwa njema. Allahu akbar. Kwa hiyo huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah amemleta kwetu licha ya kuwa ushindi, licha ya kuwa mkombozi, licha ya kuwa ni rahma, hakuishia kuwa ni rahma. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chema, tabia njema, malezi bora, kusema uzuri na watu, kukaa vizuri na majirani. Mtizame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana bakhili ni yule anaye Sikia anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hahitaji kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafanya makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru ala nur. Hata washairi katika mashairi yao utakuta wazee wa zamani wakiandaa baiti za mbaiti, wakiandaa baiti shairi za kumsifia Bwana Mtume Muhammad. Njema nuru ni njema, njema nuru ya Mtume, njema nuru ni njema, njema nuru ya Mtume, njema nuru, oh njema Allah, njema nuru ni njema, njema nuru ya Mtume. Mtume Muhammad ambaye hakupata maji aonyeshe mkono. Haya, sogeze maji yako mdomoni, sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, la hawla wala quwwata illa billah al-alimul azim. Allahumma, Allahumma ya Allah ya musabbib al-asbab, Allahumma ya nur ala nur. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, saa hii tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa ya majibu kwetu sisi. Ya Allah, maradhi, mazongo, vifungo, vitego, mazongo ya kichawi, ya Rabbi, nakuomba unifungue. Umefanya kila kitu kuwa hai kupitia maji. Ya Rabbi, ikiwa nimefungwa njia panda baharini, ikiwa nimefungwa katika miti mirefu, ikiwa nimefungwa baharini, ya Rabbi, nakuomba unifungue. Maradhi yote yaniepuke, uchawi wote uniepuke. Ya Latif ya Allah, ya Salam ya Allah, ya Mu'min ya Allah, ya Muhaimin ya Allah, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Allah tunusuru, ya Allah tuhifadhi, ya Allah tusaidie, ya Allah tuepushe na mabalaa na maradhi na nuksi na hasad na mazongo yote ya kichawi. Tunusuru ya Allah, tuhifadhi ya Allah. Maji haya nikianywa maradhi yaondoke. Amin, amin. Inshallah, kunywa maji hayo, kunywa maji taratibu taratibu, kunywa. Ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, kunywa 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 taratibu taratibu, kidogo tu, kidogo kidogo. Ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, ewe mwenye kufungua. Ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu, ya Fathu. Alifungwa kizazi, alifungwa siku zake, alifungwa na maradhi yote yamwepuke. Ya Fathu, amin. Inshallah, kidogo inatosha hiyo. Kidogo chukua maji yako hayo unawe usoni, nawa kidogo maji usoni inshallah. Alafu inshallah utizame huku, unipe masikio yako, nataka nikwambie kitu. Kila mmoja tizame huku, tizame, fungue masikio yako. Hizi aulad adhkar nyarari tunazozifanya hapa ni dhikrullah, za kumtaja la ilaha, za kumtaja la ilaha. Na wewe ukidumu katika kumtaja Allah, wallahi Allah hawezi kukuacha. Sema la ilaha illa Allah. Ukajibirisha, ukajipinda katika kumtaja Allah subhana wa subhana na kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za kumtaja Allah, faida za kumtaja Allah na kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaepukana na uchawi, utaepukana na maradhi, utaepukana na majini, utaepukana na yale mashetani yanayotembea. Unapokaa ukawa wewe unamtaja Allah sana katika kinywa chako, ukawa unamtaja. Dhikrullah huwa da'wa, dhikru ya kumtaja Allah ni tiba, dhikri ya kumtaja Allah Inaondosha stress. Dhikri ya kumtaja Allah inaondosha mpaka madeni. Ukiwa unamtaja Allah, hata mtu kama anakudai atakusahau. Ukiwa unamtaja Allah, ikiwa hauna kizazi utapata kizazi. Ikiwa utamtaja Allah, wanga watakuwa wanakuogopa. Mimi moja ya siri ya kuogopwa na wachawi, ya kuogopwa na majini, ya kuogopwa na mashetani ni kumtaja Allah. Dhikrullah, hata ukiwataja tabi na tabiina, ukiwataja mitume, ukiwataja masahaba, ukiwataja wale ambao waja wema salafi salihin ambao tayari washatangulia, walipitia changamoto. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusikate tamaa na rehema yake. Hii ni pointi, mtazamaji unayetazama video hii, usije ukaikimbiza video hii. Na wewe msikilizaji uliokuwepo hapa, hebu yasikilize vizuri. Ni maneno ya dhahabu ninayokupa na ni maneno ya thamani ninayokupa, kwa sababu leo watu wameghafilika, watu wamelala, watu wamelala usingizi aliyekuwa wao hawajui kwamba Allah subhanahu wa subhanahu anahitaji kutajwa. Allah anasema ndani ya Qur'ani, udhkuruni, nitajeni. Huyo mtu anaposema nitaje, anataka kutajwa, hataki kutajwa? Nakuulizeni swali, mtu amesema nitaje, anataka hataki? Tena ukawa unamtaja Allah kwa hisia, sio unamtaja Allah umelala, sio unamtaja Allah wacheza na simu, sio unamtaja Allah akili yako inawaza vikoba, sio unamtaja Allah unawaza mpenzi wako, unawaza mapenzi, au unamwaza mchumba wako, upo katika penzi zito, almahabubu penzi, yani penzi bado jipya jipya. Huyo uliompata unamwaza, hawawezi kukuibia maadamu unakuja Firdaus Dua Center. Unawaza mawazo ya dunia, unamtaja Allah. Subhanallah, leo watu yafikia pahala wanamtaja Allah, hata macho yao kuonesha kwamba wanalia, wana huzuni ya kumtaja sana Allah hawapo. Dhikrullah, wallahi nataka nikupeni siri. Kama kulikuwa kuna siri amna, kama kulikuwa kuna kitu watu wameghafilika nacho, kama kulikuwa kuna kitu watu wakijionea umuhimu, kama kuna kitu ambacho watu ilibidi wasipitwe siku pasi na kumtaja sana la ilaha na kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad. Hii ukikaa zako umekaa tu uzuri hapo, unamswalia Bwana Mtume Muhammad. Wallahi wa billahi, hata kama una maradhi, nataka nikwambie kuna mama mmoja aliugua maradhi ndani ya miaka 60 anaumwa maradhi ya kansa. Kila siku akawa anamswalia Bwana Mtume Muhammad. Hii sauti hazitoshi. Bwana Mtume Muhammad akawa yumswalia sana, mwisho wa siku ile kansa yote ikaondoka kwa dhikri ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Umeka zako, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, salatu wassalamu alayka ya Habiballah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Habiballah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ndio maana watu wa mashairi wakatunga beti za kuhusiana swala ya Bwana Mtume Muhammad. Asala salatu ala nabi ina kheri nyingi sana. Asa salatu ala nabi ina kheri nyingi sana. Asala salatu ala nabi inaondosha maradhi. Asala salatu ala nabi ina baraka nyingi sana. Sema la ilaha illa Allah. Ya salatu ala nabi inaondosha maradhi. Tena ukawa unamtaja hata wazee wetu wa zamani, wazee wa tarika, utakuta amekaa zake kitako, amekaa zake anamtaja Allah. Bibi wa zamani amekaa, bibi zetu wanasuka mkeka huku wanamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad, Allah, Allahumma salli ala Muhammad. Unajisikiaje? Tena unamswalia Mtume kwa sauti ya hisia, kwa sauti nzuri, sio Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa Allah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Maradhi yanakuondoka. Lakini siri iliyomo kati ya kumtaja Allah, Mlete Rabullahu Ayub alipoumwa alikuwa anamtaja Allah. Mlete baba yetu Ibrahimu alipotiwa katika moto, kilichomuokoa ni utaji wa kumtaja la ilaha. Mlete Rabullahu Yunus alipotoswa katika bahari akamezwa na samaki, alikuwa kilichomnusuru ni kumtaja dhikrullah, kumtaja la ilaha illa Allah. Umeka zako unamtaja Allah, mambo yamekuwa magumu sana, riziki haziendi. Kuna watu hapa mpo, riziki zenu zimekuwa ni ngumu, kula yenu imekuwa ni ya shida, maradhi yanawaandama, maradhi yanakuegema, ndoa imekuwa ndoano, unajuta kwa nini umeolewa, wachukiwa mpaka na watoto wako wa kuwazaa. Hakuna zuri utakalofanya ya Rabbi likawa zuri, hakuna jema utakalolifanya wewe likawa jema. Kwa nini wewe unamtaja Allah, unamtaja Allah? Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Allah, ya Latifu, ya Latifu, ya Sataru, ya Sataru, ya Sataru, ya Sataru, ya Sataru, ya Sataru, Allah, ya Sataru, ya Sataru, bi Allah, ya Farij al-Hammi, ya Farij al-Hammi, ya Farij al-Hammi, wa ya Kashif al-Hammi, farjina ya Allah. Unamtaja la ilaha illa Allah. Maradhi yataondoka, mikosi itaondoka, shari zitaondoka, kwa sababu wewe unamtaja Allah. Hata kumtaja Allah watu roho yako inachukuliwa. Mauti yanakuja ghafla, almauti yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, watu wewe roho yako inakuja kuchukuliwa na malakal mauti. Malakal mauti, Sheikh tulia sehemu moja. Malakal mauti anakuja kuchukua roho yako. Nataka nikwambie uelewe maneno haya ninayokuambia, acha kuhangaika. Malakal mauti anakuja kuichukua roho yako. Roho kitakachokusaidia ni kumtaja la ilaha illa Allah. Wakati unakufa, wakati roho yako inachukuliwa, ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au kashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na Mtume Muhammad ni mjumbe na ni kipenzi cha la ilaha illa Allah. Atakayekufa, Mtume yuwasema, atakayekufa maneno yake ya mwisho ikawa ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, Mtume sallama anakula ahadi kwamba huyu mtu moja kwa moja anakwenda peponi. Hiyo la ilaha illa Allah, hata mlevi anaitamka, hata mzinifu anaitamka, hata mchawi anaitamka, hata jini anaitamka, hata yule mpagani anaweza kuitamka. Haya maneno yanahitaji uyafanyie kazi. Haya maneno inabidi yaingie katika moyo wako ya kuathiri, yaweze kukuaffect. Sio la ilaha illa Allah mwanga mkubwa unaroga, sio la ilaha illa Allah usiku unageuka kuwa paka. Ndio maana leo kuna mtu anaswali swala tano, lakini usiku anageuka kuwa paka, pilau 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 pilau. Ndio maana leo unakuta mtu ana juba kubwa linafika humu katika visigino vyake, lakini usiku anageuka kuwa chankudoa. Mtihani mkubwa. Wengi wanavaa majuba, wanavaa nikabu na tasbili kubwa kama yangu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mashallah, ana shida kweli, kumbe mwanga anamwadaa Allah. Wewe umwadaa Allah, bali unaiadaa nafsi yako, unaidanganya nafsi yako. La ilaha illallah iwe kweli. Wallahi, wakati malakal mauti anakuja kuchukua roho yako, usije ukadhani kwamba maadamu Sheikh Sharifu ashatuambia kwamba siku ya kufa ukisema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah unakwenda peponi, basi na mimi nitasema wallahi inabidi la ilaha illa Allah iwe maana kimaana kabisa, uweze kuifanyia kazi. Mauti yanatisha. Ndani ya kufa kuna kitu kinaitwa sakaratul maut. Hii ni DVD nzuri, nadhani mtaipata. Semeni inshallah.
Nitakuja kuandaa DVD moja inshallah, na tumeweka mpango, tunataka tuanze kuwatolea CD. Semeni inshallah. Watu muwe nazo katika majumba mnasikiliza. Hizi ndo kaseti za kuwa nazo majumbani. Flash hizi zinawekwa hizi, unaweza kupewa hizi. Sema la ilaha illallah. Katika kufa baba zangu mama zangu watukufu Waislamu na ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, katika kufa kuna kitu kinaitwa sakaratul maut. Sakaratul almaut, kilevi cha kutolewa roho. Mauti yanatisha, mauti yanatisha. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatolewa roho yake na malakal mauti, alipokuja kuchukua roho ya Bwana Mtume Muhammad sana na kumwambia malakal mauti, ewe malakal mauti, uchungu wa kutolewa roho uko namna hii. Malakal mauti anasema, ya Rasulullah, nachukua roho yako kana kwamba nachukua roho yangu. Wewe utajiuliza, ina maana Sheikh Sharif hata huyu Israeli mtoaji roho atakufa? Ndiyo, na yeye atakufa. Siku hiyo Allah siku ya kiyama atanadi kusema, atamwambia malakal maut, man baqiya al-yawma, baada ya kupulizwa baragumu, baada ya kusimama katika swafa, tumesimama pale, Mungu atamwambia malakal mauti, watu wote washafufuliwa. Siku hiyo waliozikwa miaka 10,000 wallahi watafufuka. Kuna makaburi watu wamezikwa miaka 100, watu wamezikwa miaka bilioni 1, wamelala makabulini. Kuna tisha. Ndio maana mwanadamu ile siku ya kwanza anapozikwa, anapofikishwa pale mwana wa ndani kwenye kaburi, kuna kitu kinaitwa mwana wa ndani. Unapolazwa pale mwana wa ndani, unawekewa miti, unawekewa majani. Baada ya hapo unaanza kufunikwa. Baada ya kufunikwa, atakuja mtu mmoja, litakuja jitu moja baya linanuka chafu. Utasema, man anta alladhi ma jaa hakadha, nani wewe unayekuja kwa umbile la namna hii, unanitisha, naogopa yala. Utasema iskutu, nyamanza, ana amaluka, mimi ndiyo matendo yako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana amaluka, mimi ndiyo matendo yako. Kaburini kuna tisha. Kaburini kuna joka mmoja anaitwa Shajara al-Aqra. Sauti yake ni kama radi, macho yake ni kama mionzi ya jua. Kaburi muda wote linageuka kuwa ni kaburi, kuwa ni miongoni mwa mashimo ya motoni. Allah tunusuru. Na nataka nikwambie hapa kuna wachawi. Wachawi mlipo huko, wanga wakubwa, wahuni wakubwa, wanga. Hadithi inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mchawi yoyote ile siku ya kwanza kuingizwa kaburini, siku ya kwanza ndiyo siku ya, yani hiyo siku ya kwanza mchawi anaingia kaburini, siku hiyo hiyo kaburi lake linakuwa tanuru la moto. Sasa wewe endelea kuroga na juba lako kubwa, endelea kuwafarakanisha watu, endelea kuwafitinisha watu, endelea kuwachongelea watu. Wachawi, habari ziwafikie huko mliko. Mahasidi wenye roho mbaya, mwenzako asipate, asivae vizuri anadanga, akipaka wanja anadanga, akipaka wanja anaenda kwenye umalaya. Yaani ukae tu na uso umepauka pauka pauka, ndio Uislamu huo? Sio Uislamu. Uislamu ni usafi. Uislamu, Mungu ni mzuri, anapenda vitu vizuri. Ukivaa unavaa uzuri, unapendeza. Unavaa baibui mashallah, unaonekana. Siku za Eid unachola taina. Ukikosa chola na magapeni. Sema la ilaha illa Allah. Hey, hata ukikosa wanja, chukua mkaa ujiweke. Nani atakaye kushika jicho ataanza kuangalia huu ni mkaa au ni wanja? Nani atakaye kuangalia? Unamtia kibao kimoja. Nachukua mkaa wako safi kabisa, unautwanga twanga ule mkaa, alafu unaanza kuchovya ipi au unachonga ile penseli vizuri, unaisugua sugua, unajipaka mashallah. Sema la ilaha illa Allah. Muhammadar Rasulullah. Ukichukua yale magome ya mzambalau, na nakufundisha hapa, ukichukua yale magome ya mzambalau ukawa unajisugua sugua huko kwenye meno, meno yanabadilika, yanakuwa na kama kijirangi amazing fulani. Ulikuwa unajua hiyo? Bibi zetu wa zamani, mzee Pengo anaelewa, walikuwa wanachukua vile, unajisugua, ukijisugua meno yanabadilika. Ukipendelea kutafuna tafuna iliki, iliki inaondoa harufu mbaya. Sio wengine mnanuka vinywa, hata mme kukupiga busu wanashindwa, unanuka. Mzee Pengo anasema kweli. Sema la ilaha illa Allah.
Unachukua zile karafuu unatafuna tafuna. Unachukua iliki unatembea nazo kwenye pochi unatafuna tafuna. Hata malaika wa kheri wanapenda. Ndio maana waliojaliwa kwenda Maka, bibi yangu hapa aliweza kwenda haji. Mwenyezi Mungu aikubali haja yako. Bibi yetu huyu na alhaji aliwahi kwenda haji, mashallah. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Ni amilati huyu. Sisi watu wa Kadiria tunao maamilati. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Unachukua miski, ile miski unakuwa unalamba. Mashetani ya kusogelei, majini ya kupati. Sio unaenda kuongea na mtu, unachukua hivyo vitu vitumie iliki, karafuu au mdalasini wa magome, unatafuna kidogo kidogo. Njoo kwenye dua. Wengine mnakuja kwenye dua hapa mnaitikia dua mnanuka midomo. Ya Allah, ya Allah, mtu anaitikia Allah. Wanaokaa sofa za mbele sio nyie, wao hawajaja. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo kabla ya kutoka majumbani kwenu mnatafuna iliki, mnatafuna karafuu, mnatafuna mdalasini, ili mkija hapa mnaitikia kweli, uwanja unakuwa na harufu nzuri, ile miski. Sema la ilaha illallah. Atakufa malakal maut na yeye ataondoka. Atachukua roho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilia sana wakati roho yake inachukuliwa, kilichukuliwa kitambaa kilemba amama kikatoswa katika maji ya baridi, alafu kisha Mtume akawa anajipangusa usoni, anasema fa innal mauti la saqala, hakika ya mauti ni machungu, hakika ya mauti yana uma. Roho yake inachukuliwa. Mauti yanatisha. Katika kufa kuna kitu kinaitwa asaqaratul mauti, kilevi, machungu ya kutolewa roho. Watu wengine wanajua kufa poa. Wazalamu wanasema kufa kufaana, makaburi ni matuta. Haya, kufa ndugu yangu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye akili kichwani mwake ni yule mwenye kuwaza mauti, wa ma ba'da al-mauti. Na baada ya kufa kwako wewe itakuwaje? Baada ya kufa watu watakusema kwa lipi wewe? Unataka ukifa useme mazuri aliyekuwa ulikuwa mwanga, mshirikina, mchawi mkubwa wewe. Katika madua uonekani, vikao kama hivi uonekani, wakuseme kwa lipi? Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Ndio maana waja wema walipojua kwamba mauti yanakuja yanatisha, walikuwa wakikaa katika vikao kama hivi, wanamtaja Allah, wanamtaja Allah, wanamwambia Allah awape mwisho mwema. Bi husnul hatima Allah, bijai Muhammadi Allah, bi husnul hatima Allah, bijai Allah, bi husnul hatima bijai Muhammadi Allah. Allah Allah bi husnul hatima Allah, bijai Muhammadi Allah. Mwisho mwema unaandaliwa. Mtu aandaliwi mwisho mwema, ila mtu anajiandalia mwisho mwema. Swali kabla hujaswaliwa, soma Qur'ani kabla hujasomewa, koga kabla hujakoshwa. Kuna wengine wagumu wa kuoga, wiki nzima hajaoga. Mwanamke usafi sio kuna wakikwapa wewe. Ukitoka kwenye dua oga. Unaoga oga mara mbili mara tatu, oga. Naona mzee wetu mzee Pengo akija kwenye dua hapa anaoga zaidi ya mara 6. Sema la ilaha illallah. Hata ukimsogelea muda wote ananukia harufu nzuri kabisa za uturi. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Unakoga. Utakoshwa wewe. Utakoshwa kwa maji ya uvuguvugu. Utaoshwa baada ya kufa wewe. Ndugu zangu, hii safari ya kurudi kwa Allah inahitaji maandalizi. Na ipo siku tutakuja kuambia nini mauti. Lazima ujue kwamba kuna maisha, kwamba baada ya maisha haya there is another life after this life. Kuna baada maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo dhikrullah, utaji wa kumtaja Allah ukukae. Sema insha Allah.
Ya Allah.
Hii la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ukisema kutwa mara 100 hakuna mchawi yoyote atakayekugusa. Lakini la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Uradi huu ukiusoma mara 60 kwa siku, hakuna mchawi yoyote atakayekugusa. Lakini uradi hasbunallahu wa ni'mal wakil ukiusema mara 50, wewe utakuwa tajiri, hautakuwa maskini. Uradi wa bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u, ukiusoma mara 100, hakuna jini, hakuna cheketu, amna kibwengo, amna makata, amna subiani, amna sijui jini nani atakayeweza kukusogelea wewe. Unakuwa unatisha kama njaa. Sema amin. Amin. Sema amin. Amin. Ndugu zangu, tudumu sana katika kumtaja Allah. Utaji wa kumtaja Allah, mitaa inapata utulivu, miji inapata utulivu, majumba yanakaa na utulivu kwa utaji wa kumtaja la ilaha na kuisoma Qur'ani katika majumba. Asije akaja mtu akakwambieni kwamba kumtaja Allah ni bid'a, kusoma dhikri ni bid'a. Tena yeye ndiyo bid'a, yeye ndiyo bid'a. Sisi watu wa tarika tuna maneno yetu kusema kwamba ule utaji wa kumtaja Allah ndiyo dawa ya maradhi yote. Sema la ilaha illallah. Tena ukawa unamtaja Allah, usimtaje Allah kama vile unamtaja nani? Mtaje Allah bi khulufu nidaa, kwa hurufi ya kubembeleza. Ya Allahu, ya Allah, Allahu, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Unamtaja la ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah nini? Ndio maana unapokuja wewe kwenye dua ukawa unaitikia dua kwa khushu'i, ukawa unapokea dua kwa matumaini kwamba Allah anakujibu, wallahi lazima Allah hatakuacha, Allah anakwenda kukujibuni. Semeni amin. Amin. Hata dua hizi ukithamini kitu, Waswahili mnasema sio kuthamini. Mnasemaje ile mithali yenu? Asiyekujua hakuthamini.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.